Na kusalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Habari za uzima. Nina matumaini kuwa kwamba mahali pote ulipo unasalimika na Yesu ni Bwana na kutunza na kukulinda. Ninakukaribisha katika kipindi cha neno la Mungu. Karibu uungane pamoja nami. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu mtu wa Mungu, karibu mwana wa Mungu. Karibu katika kipindi chetu cha kulisikiliza neno la Mungu. Na kabla hatujaenda mbali, tuweze kumwalika Bwana ili aweze kuwa pamoja nasi katika somo hili. Somo letu ni somo linalosema sifa za mtumishi anayestahili kusimama katika madhabahu ya Bwana. Sifa ya mtumishi anayetakiwa kusimama katika madhabahu ya Mungu. Mtumishi anayesimama mbele za Bwana, mtumishi anayesimama katika hali ya kumhudumia Mungu, hali ya kumtumikia Mungu. Sifa za mtumishi anayehudumu katika madhabahu ya Bwana. Karibu twende pamoja. Tumsifu, tumsifu, tumsifu asubuhi, tumsifu na jioni, tumsifu daima. Tumsifu Yesu, tumsifu Baba, tumsifu asubuhi, tumsifu na jioni, tumsifu daima. Tumsifu, tumsifu, tumsifu daima, Mwokozi Yesu, tumsifu daima. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu uliye hai, tunalibariki jina lako tena na kulitukuza. Tunasema pokea sifa na utukufu kwa ajili ya wakati mwingine na muda mzuri ambapo tena umetukirimia ili tuweze tena kusimama mbele zako, ili tena Bwana tuweze kuongea na ulimwengu. Bwana, kama jinsi ulivyokusudia na kutuamuru tuweze kuongea kwa siku ya leo. Acha basi Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri, kiongozi mzuri, aweze kututawala na kutuongoza. Amtawale msikilizaji wangu, hatawale mimi ninayeweza kulitoa neno hili Bwana. Haguse Yesu masikio yetu kwa wale watakaoweza kusikiliza, na aguse pia Bwana kinywa changu na midomo yangu, mimi ninayeweza kusimama na kulitoa neno lako, nisiongeze wala nisipunguze. E Bwana, acha neno hili likapate kibali mbele za watu wako na liweze kuwasaidia walio wengi, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ukaanze pamoja nasi kama Alfa na ukamalize pamoja nasi kama Omega. Kila nguvu zilizo kinyume na mapenzi yako Baba, tunazilani na kuzikemea kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu utatuwezesha katika yote kwa jina la Yesu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Mimi ni mpendwa wako ambaye ni mjakazi wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Feza Joseph. Mimi ni mama, nina watoto wengi sana. Mungu amenibariki watoto wengi, nina mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tuweze kuyasikiliza maneno ya Mungu. Neno ambalo Bwana ameliweka kinywani mwangu kwa majira haya na kwa muda wote utakaoweza kunisikiliza na kunipokea ni neno linalosema kuwa kwamba sifa za mtumishi. Siku ya leo tunaona mahali patakatifu pa Bwana, madhabahuni pa Bwana, kila mtu anasimama, kila mtu anasimama, kila mtu ni mtumishi. Kila mtu anahudumu huko. Tunashindwa kuelewa mhudumu wa kweli ni yupi, mhudumu muongo ni yupi, ni yupi anayestahili kusimama na ni yupi ambaye hastahili kusimama madhabahuni pa Bwana. Wapendwa, kila kitu kina kitu original na kuna kitu pia feki. Ndani ya original ni umo umo ambapo pia watu wanaibia na kuweza kuleta kitu kilicho feki. Lakini tunaweza kushindwa kuelewa kilicho original ni kipi na kilicho feki ni kipi. Lakini kwa neema na msaada wa maandiko matakatifu tunaweza kujua kutofautisha na kuelewa kuwa kwamba kumbe Kizuri ni kipi na kilicho feki ni kipi? Maana neno la Mungu ndiyo mwongozo wetu, neno la Mungu ndiyo kweli, neno la Mungu ndiyo amina. Mpendwa, Mungu amenisaidia kupata neema ya kuweza kutayarisha sifa 14 za mtu ambaye anayetakiwa kusimama mahali patakatifu pa Bwana. Mtu ambaye anayeweza kusimama madhabahuni pa Mungu. Mungu amenipa sifa 14 ambazo ninatamani sana kuchangia na wewe. Mpendwa, unaweza ukawa mtumishi uweze kujipima katika hizi sifa ambazo Bwana amenipa, ili niweze kuja kuzileta kwa ulimwengu, ili walio wengi wapone, watumishi wapone, na pia wale wasio watumishi wanaohudumiwa pia waweze kujua kweli kweli mtumishi huyu ni mtumishi wa kweli ama mtumishi huyu ni mtumishi muongo. Mtumishi huyu kweli anastahili kusimama hapa ama mtumishi huyu hastahili kusimama hapa. Maana wote wamejiingiza ingiza, wote wamekuwa sare sare. Bila mafundisho hatuwezi kujua original ni yupi na feki ni yupi. Hatuwezi kujua mwenye sifa kabisa ambaye amekamilika kusimama madhabahuni pa Bwana ni yupi na ambaye hakamiliki ni yupi. Kila kitu kina sifa yake. Hakuna kitu ambacho kinakosa sifa. Hakuna kitu ambacho kinabeba uhalali wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, sifa ya kwanza ambayo nimeweza kuipata, ambayo ni ya mtu ambaye anatakiwa kusimama madhabahuni pa Mungu, ni mtu ambaye aliye mkamilifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mtu ambaye yuko mkamilifu. Ina maana mkamilifu ni mtu ambaye hana kasoro, ni kitu kilichokamilika, kinakamilika nje, kinakamilika ndani. Ina maana ni mkamilifu, ameenea, hana kasoro, hayuko nusu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya kwanza ni mtu ambaye ni mkamilifu, mtu ambaye amezikamilisha hata njia zake, mtu ambaye yuko kamili kwa maneno yake, mtu ambaye yuko kamili kwa matendo yake, mtu ambaye yuko kamili hata kwa watu wanaomtazama, watu wanaomzunguka, watu anaoishi nao. Ni mtu ambaye amekamilika, hana mapungufu na hana kasoro. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ni mtu ambaye anatenda kwa haki. Mtu ambaye anajua haki ya kila mtu, anafanya kazi ya Mungu kwa haki, pasipokuwa na uonevu, pasipokuwa na upendeleo, pasipokuwa na ubaguzi, pasipokuwa na kusema kuwa kwamba huyu ndiye ndugu yangu, kama jinsi tunavyoona leo ukabila umeingia ndani ya kanisa, ukabila umeingia ndani ya madhabahuni pa Bwana, ubaguzi umeingia ndani ya madhabahu ya Bwana. Lakini mtu ambaye anayestahili kusimama madhabahuni pa Bwana ni mtu anayetenda kwa haki, ni mtumishi anayesimama kwa haki. Ina maana hana upendeleo, hana ubaguzi, hapendelei mtu yeyote, anatoa kila kitu ambacho ni kitu cha haki. Hakuna mtu anayemwibia, kila mmoja anampa kadiri na haki yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya kwanza tumesema ni mtu aliyekamilika. Sifa ya pili ni mtu anayetenda kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya tatu ni mtu anayesema ukweli, mtu ambaye ndani yake mmekuwa kweli. Maana Yesu alisema tukijua kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Maana Kristo ndiye aliyekuwa ile kweli ambaye alikuja duniani kuifunua kweli ili watu wapate kumjua yeye aliye Mungu wa kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa ya tatu ya mtumishi ni mtumishi anayesema kweli. Leo tumekuwa na watumishi waongo sana, wote hapo ni sare sare, wamesimama madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mtu anayesema ukweli, na maana mtu ambaye ndani ya kinywa chake hamna uongo. Kila jambo analisema kwa ukweli, kila anachokisema ni kweli, hata mahubiri yake ni kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Mafundisho yake ni kweli, hakwepeshi kweli ya Mungu, havichi kweli ya Mungu. Bwana Yesu Atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tunasimama na kumtangaza Kristo ni kwa sababu mitume walisimama katika kweli, ni kwa sababu manabii walisimama katika kweli. Petro alikubali kufa kwa ajili ya kweli. Wakina Yohana walileta ufunuo, walikubali kufa na kutupwa katika kisanga cha Patmo kwa sababu ya kuisimamia kweli ya Mungu na kuitangaza kweli ya Mungu ya Injili. Ndiye maana leo tumeweza kufikiwa na Injili. Wakina Paulo waliburuzwa na kufungwa kwa sababu watuachie kweli, lakini watumishi wengi leo wanakwepesha kweli, wanabaki kwenye uongo. Wameligeuza neno la Mungu kadiri na watakavyo, wameacha kweli, wanasimama katika uongo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa ya tatu ni mtu ambaye anasimama katika ukweli. Sifa ya nne ni mtu asiyezingizia. Mtu ambaye hana sababu ya kumzingizia mtu yeyote neno lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Hana muda wa kuzingizia mtu. Hana muda wa kusema kitu ambacho si kweli. Yeye amesimamia kweli na hawezi akazingizia mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata anapopelekwa kutoa ushahidi, atatoa ushahidi ulio kweli. Hazingizii mtu yeyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wa leo, siku ya leo tunazingiziana sisi kwa sisi, tunachafuliana, tunapelekeana taarifa za uongo, tunachafuliana kwa taarifa. Bwana Yesu aturumie sana. Sifa ya nne ya mtumishi ni mtu ambaye asiyezingizia. Hawezi kuzingizia mtu yeyote kitu ambacho hakusema. Yeye anasema kuwa kwamba amesema, ni fulani ambaye amesema na kumbe fulani hajasema. Mungu atusaidie sana. Hiyo ni sifa ya nne ya mtumishi ambaye anastahili kusimama madhabahuni pa Bwana. Ni mtu ambaye hawezi kuzingizia mtu yeyote, anasimama katika kweli, anaongea kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Wenzetu waliofanya kazi siku za nyuma, waliosimama katika madhabahu ya Bwana katika karne zilizopita, hawakuweza kuzingizia mtu yeyote, hawakuzingizia mtu kwa neno, kwa uongo. Walisimama katika kweli, na ndiye maana walikuwa hata wakichukuliwa wakienda kutoa ushahidi. Zamani watu walikuwa wanajulikana kuwa kwamba watu ambao hawawezi kuzingizia na watu ambao wanaosema kweli ni watumishi wa Mungu, ni wale wanaoitwa kuwa kwamba wao ndio wahudumu wa Mungu. Lakini siku ya leo sio hivyo tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi wanazingiziana wao kwa wao, wanaongopeana wao kwa wao, wanatoleana ushuhuda wa uongo wao kwa wao. Mtumishi anayesimama madhabahuni yuko tayari kushuhudia uongo. Mungu atuhurumie sana. Mungu aturumie sana. Watu wote wamechangamana sare sare kwenye madhabahu ya Bwana. Watu wanashindwa kuelewa mkweli ni yupi na muongo ni yupi. Lakini kwa mafundisho haya na kwa neno hili la Bwana, naamini wewe unayenisikiliza utakwenda kujitambua wewe ni nani. Kweli kweli umekamilika hapo madhabahuni kwa Bwana, au kweli kweli kuna vile ambavyo bado haujakamilika? Na kama kuna vile ambavyo bado unaona haujakamilika, neno hili linakuja kwako ili uweze kumsihi Bwana, uweze kutaka toba kwa Bwana, uweze kuomba rehema kwa Bwana, uweze kumwambia Bwana akuondolee hayo ambayo bado shetani anakutumia, hayo ambayo shetani anajiingiza kwako na kukufanya kuwa wa uongo na kukufanya kuwa feki. Umuombe Mungu hakufanye uwe original. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa ya nne hiyo. Sifa ya tano ni mtu ambaye asiyemtendea mtu mwingine mabaya. Watumishi wengi wa leo wanataka wao watendewe mema, lakini wao hawataki kuwatendea wengine mema, wanawatendea wenzao mabaya. Yesu anatuambia nini? Yesu anatuambia katika kitabu kile cha Mathayo, lile ambalo wewe hautaki utendewe na wewe usimtendee mwenzako, maana kipimo kile kile ambacho utakachompimia mwenzako ndicho hicho na wewe utakachokipimiwa. Bwana Yesu atusaidie sana, tusitendeane kwa mabaya. Watumishi wengi leo wamejaa madhabahuni, hapo hapo wanauana wao kwa wao, wanawekeana sumu wao kwa wao, wanazingiziana wao kwa wao.
Wanatakiana mabaya wao kwa wao, wanatakiana mabaya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ni nani tunayemtumikia? Ni nani tunayemtafuta? Ni nani tunayemtumikia na ni nani tunayemtafuta? Mungu atusaidie. Ni mtu asiyemtakia mwenzake mabaya. Mtumishi wa Mungu hamtakii mwingine mwenzake apatwe na mabaya, lakini watumishi wa leo anataka mwenzake apatwe na mabaya ili yeye aweze kubaki katika nafasi yake. Anatamani mabaya tu yamkute mwenzake, mwenzake haweze kuharibikiwa, mwenzake apate shida na matatizo, ndiyo furaha yake. Wanafiki wakubwa. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Mungu aturumie sana. Mtumishi wa Mungu aliyekamilika naye stahili kusimama katika madhabahu ya Bwana ni mtu ambaye asiyemtakia mwingine mwenzake mabaya. Mwenzake anapopatwa na mabaya anajisikia kuwa kama yale mabaya yamempata na yeye, anasikia kwake kuumia. Lakini leo sivyo. Mabaya mwingine furaha kwa mwingine, mwingine kupata mabaya wengine ni sherehe. Mwingine anapopatwa na mabaya yanakuwa ndiyo matangazo kwa wengine na kupata nafasi ya kuweza kumdharaulisha mwingine na kumchekesha mwingine kwa ulimwengu. Mungu aturumie sana. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye hamtakii mwingine mabaya. Anatakia watu wote mema ya wapate. Anatakia watu wote wafanikiwe. Anatakia watu wote wabarikiwe. Anatakia watu wote wapate kuinuliwa wakuwe kama yeye. Anawatakia wengine wote waweze kufanikiwa katika huduma ya Mungu, wakuwe na wao kiroho, wawe na maendeleo katika kazi ya Bwana. Lakini leo tunatakiana mabaya. Mungu anapoinua mtu, wengine wanaanza kumuundia njama za kumchafulisha, za kumtakia kumwangusha. Mungu atusaidie sana. Hakuna kazi ya hivyo wapendwa, hakuna kazi ya hivyo na hakuna utumishi wa hivyo. Kama ndani yako mna hizo tabia na hizo hali, ujue bado wewe ni mtoto wa Ibilisi, unamtumikia Ibilisi, ndiye unayemtangaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linatuambia kuwa kwamba ni mtu asiyemtakia mwingine mabaya. Ina maana anatakia wengine wote mema, anatakia watu wote wapate mazuri, anatamani watu wote wainuliwe, anatamani watu wote wafike kama jinsi yeye alipofika, anatamani wengine wote wawe kama yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, hiyo ni sifa ya tano. Ni sifa ya tano. Sifa ya sita ni mtu ambaye asiyeweza kuwasengenya majirani zake. Mtu ambaye ndani ya kinywa chake hamna masengenyo. Hawezi kukaa vikao kwa ajili ya kuwasengenya wengine. Hana nafasi ya kuwasengenya wengine. Kushinda eko na teta, eko naongelea watu mabaya. Watumishi wa leo, na hiki ambacho kilileta simu, hiki ambacho kilikuja na simu. Mungu aturumie sana. Sifa ya mtumishi wa Mungu anayetakiwa kusimama madhabahuni pa Bwana ni mtu ambaye asiyekaa vikao na kuweza kuwasengenya wengine, kuweza kumsengenya jirani yake, amefanya vile, amefanya hivi, amefanya vile, ndo amefanya hivyo. Na jirani yako ni nani? Jirani yako ni huyo unayefanya naye kazi humo ndani, ni huyo ambaye unayehudumu naye hapo madhabahuni, ni huyo ambaye unayekaa naye hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, nitakupatia ushuhuda wangu. Nitakupa ushuhuda wangu. Wapendwa, ilikuwa 2023 nakumbuka. 2023 siku moja nikaweza kuongea na mtu mwingine kulingana na watu ambao ninaoshiriki nao kanisani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie. Mpendwa, labda wewe hutapata neema kama ambayo mimi niliweza kuipata. Wapendwa, niliona watu ambao nilikuwa ninashiriki nao na ambao ninaoshiriki nao walikuwa kama mzigo kwangu. Ya hususan wakina mama ambao nilikuwa ninafanya nao kazi. Mzigo wote wa huduma ulikuwa kama umenielemea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa siku moja nikaweza kuongea kwa ajili ya vile jinsi wanavyoniachia huduma na kuwa kama wamenielemea mimi. Nikasema kuwa kwamba jamani, ni ajabu. Nilisema na mtu mwingine, nilikuwa nikiongea na mtu mwingine ambaye pia alikuwa anakuja pale kanisani na yeye Kama tu kutembea, kama tu kuweza kushiriki tu na sisi, maana kuendelea na sisi. Nikaweza kujiongelesha kwa ule mtu hivyo, nikasema jamani, mzigo umenielemea, kazi ambayo niko nayo ni kubwa sana, kila kitu kinanihusu mimi, kila kitu kinaniangalia mimi. Wamama nilionao kanisani ninawaambia kulingana na kazi ya Mungu jinsi tunaweza kuchukuliana na kubebana katika hii kazi ya Mungu, lakini hawanijali, wananiachia. Jamani, ninaona kama hawa wamama ni mzigo kwangu. Wapendwa, nilipata neema. Mimi nilifikiri ninasema tu wazi, haina hata shida. Lakini nilisikia ndani yangu ninaambiwa kuwa kwamba full stop. Full stop. Nikaambiwa, kwa nini unateta watu? Kwa nini unawasengenya watu? Kwa nini unawaongelea hao watu hizo taarifa? Kwa nini unasema iwe mwanzo na iwe mwisho na tusikusikie tena unaongea hizo taarifa kwa watu? Waache kama walivyo. Kwa nini unawateta? Niliambiwa ndani yangu, roho ikaniambia kuwa kwamba ninawateta. Kwa nini niwatete? Kwa nini niwasengenye kwa watu wengine? Nikashtuka. Nikasema Mungu wangu nisamee. Nikaanza kuomba rehema pale pale. Nikaanza kuomba msamaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunasengenyana sisi kwa sisi humo ibadani, tunasengenyana. Bwana Yesu atusaidie sana. Watumishi hapo hapo madhabahuni, wao kwa wao wanasengenyana. Wao kwa wao wanasengenyana. Mungu atusaidie sana. Wao kwa wao wanaongeleana vibaya hapo hapo walipo, humo humo ibadani, humo humo kwenye makusanyiko, sisi kwa sisi tunasengenyana. Neno la Mungu linatuambia kuwa kwamba ni mtu ambaye hawezi kumsengenya jirani yake. Bwana Yesu atusaidie. Ni mtu ambaye hawezi kuteta jirani yake, hana muda wa kumteta jirani yake. Hiyo ni pointi yetu ya sita. Pointi yetu ya saba inasema kuwa kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kupata hasara kwa kiapo chake. Ni mtu ambaye yuko tayari kupata hasara hata kwa kile ambacho aliweza kukiapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama kisu kiko mbele yake, hawezi kubadilisha kile alichokisema. Hawezi kusema ndiyo imekuwa hapana. Hapana, ile yake ndiyo hata kama itamuingiza kwenye hasara. Ile yake ndiyo hata itamuingiza kwenye mauaji. Ile yake ndiyo kama itamuingiza kwenye matatizo. Afadhali abaki mwaminifu na mkamilifu na mkweli. Mtu asiyesema uongo asimamie kile kiapo chake alichokiapa. Asimamie ile kweli yake. Sio mtu wa kubadilika, leo ni ndiyo, kesho ni hapana. Ndiyo yake ni ndiyo na hapana yake ni hapana. Hata kama inampa hasara, yeye yuko tayari kukubaliana na ile hasara, lakini asimame katika kiapo chake alichokiapa, kiwe ndiyo na amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mtu ambaye yuko tayari kupata hasara kwa ajili ya kile alichoweza kukiapa. Hana muda wa kubadilika, hana muda wa kuweza kusema ndiyo inakuwa tena ni hapana, hapana tena inakuwa ni ndiyo. Hapana. Yeye kama ni hapana ni hapana, na kama ni ndio ni ndio. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni pointi yetu ya saba. Pointi yetu ya nane inasema kuwa kwamba habadili kauli zake, habadili kauli zake. Yeye ndiyo yake ni ndio na hapana yake ni hapana. Sie mtu wa kubadilika kwa maneno yake. Leo amesema hivi, kesho amesema hivi, asubuhi amesema hivi, jioni amesema hivi. Hapana, ni mtu ambaye amekamilika katika njia zake. Ni mtu ambaye habadiliki kwa kauli zake. Yuko kwenye msimamo, amenyooka tu katika maneno yake. Hana haja ya kukwepa kushoto, hana haja ya kukwepa kulia, yeye amesimama tu hivi. Sio mtu wa kubadilika badilika katika maneno yake, ni mtu aliyesimama imara. Hiyo ni pointi yetu ya nane. Pointi yetu ya tisa au sifa ya tisa ya mtu huyu ni mtu ambaye asiyetoa riba. Ina maana ni mtu ambaye hawezi kufanya mambo ya banki la mbele. Ni mtu ambaye hawezi kutoa pesa zake kwa sababu apate kitu kingine cha juu. Hawezi akafanya hivyo biashara vya banki la mbele, hawezi akafanya. Ni mtu ambavyo hivyo biashara yeye kwake ni hapana, hawezi kufanya hivyo biashara. Biashara vya riba yeye hawezi kuvifanya.
Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi yetu ya 10 inasema kuwa kwamba ni mtu ambaye asiyepokea rushwa. Ni mtu ambaye hawezi akapokea rushwa kwa mtu yeyote. Lakini siku ya leo watu wanapokea rushwa. Watu wanapokea rushwa. Ni mtumishi wa Mungu, lakini pia kwenye ofisi huko ni mfanyakazi wa ofisini. Anapokea rushwa huko. Mungu atusaidie. Ni mtu asiyepokea rushwa ya mtu yeyote. Hapokei rushwa ya mtu. Hawezi akapokea riba, hatoi riba kwa watu, hafanyi banki la mbele kwa watu, na ni mtu asiyepokea rushwa. Makazini hana muda wa kupokea rushwa. Hata kama mtu anasema ndugu nifanyie hiki ili iweze kuwa hivi, hana ile nafasi ya kupokea rushwa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana watumishi huko makazini, kwenye maofisi mnakoenda. Huku mko kwa Mungu kwa madhabahuni mnasimama, na huko maofisini kwenu mnakoenda mnafanya nini? Mnafanya nini huko? Mnapokea vinini na mnapewa vinini na mnachukua vinini huko mnakoenda? Mungu atusaidie sana. Pointi yetu ambayo ni pointi ya 11 ni mtu ambaye ni msafi wa moyo. Moyo wake umesafikana, moyo wake haubebi vitu, ana moyo msafi. Ni mtu ambaye amesafisha moyo wake. Yesu akatuambia katika kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 5 mstari wake ule ni wa 8 kama sijakosea, anatuambia heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaoweza kumuona Bwana. Natamani sana. Nimepatia, nilifikiri labda nimekosea. Heri wenye moyo safi, hao ndio watamuona Bwana. Kwenye moyo wako kuko nini? Moyo wako ni msafi? Moyo wako ni mweupe? Au moyo wako ni mweusi tiriri? Moyo wa mtumishi anayesimama madhabahuni pa Bwana ni mweusi. Mtumishi hana moyo mweupe. Wapendwa, kitu cheupe kinaonekana hata katikati ya giza. Kitu cheupe kinaonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Weupe unaonekana hata katikati ya giza, weupe unaonekana. Mtumishi wa Mungu mwenye kubeba sifa ya kusimama madhabahuni ni mtu ambaye hana sifa ya kuwa na moyo mweupe, moyo usiokuwa na kinyongo, moyo usiobeba watu, moyo usiokuwa na chuki, moyo usiokuwa na ila, moyo usiotaka kusamea. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo usiobeba manunguniko na masikitiko, moyo usiobeba makwazo. Moyo wa mtumishi ni moyo mweupe ambao hauhifadhi kitu chochote. Hakuna kitu alichokiweka kwenye moyo wake. Moyo wake ni mweupe kama kanzu ya Yesu. Moyo wake ni mweupe kama vazi nyeupe. Moyo wake ni mweupe, hana itilafu. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wake umesafikana, hata kama amekwazwa, yuko tayari kusafisha moyo wake. Hata kama ameumizwa, yuko tayari kusafisha moyo wake. Hata kama amekosewa, yuko tayari kuachilia ili moyo wake upate kuwa mweupe. Moyo mweupe, moyo ulio safi, moyo ambao umetakata, moyo ambaye hauna doa, moyo ambao hauna doa. Hiyo ni sifa yetu ya 11. Sifa yetu ya 12. Sifa yetu ya 12 inasema ni mtu ambaye mikono yake ni misafi. Mikono ambayo haipapasi papasi mamalaya, mikono ya kutakata. Mikono ambayo haiko tayari kumwaga damu. Mikono ambayo haiwezi ikaenda inagusagusa mamalaya na kugusa kila mwili wa kila mwanamke na kugusa kila mwili wa kila mwanaume. Mikono imetakata. Mikono yetu imetakata. Kwa nini mikono yetu itakate? Kwa sababu Yesu amesema kuwa kwamba mikono yetu tutaiweka juu ya wagonjwa na wagonjwa watapokea afya.
Atabariki kazi za mikono yetu, lakini hatabariki mikono ambayo imejaa damu, mikono ambayo iko tayari kugusagusa wake wa watu na mabinti wa watu. Unapapasa ovyo, unagusagusa watu wa watu ovyo, unamwagamwaga damu za watu ovyo. Mikono yako imechafuka, safisha mikono yako. Ni mtu ambaye mikono yake, mikono isoiba vitu vya watu, mikono ambayo haiwezi ikaiba kitu cha mtu, mikono iliyosafishwa haiwezi ikachukua ambacho sicho cha kwake, haiwezi ikagusa ambacho si mali yake, mikono iliyotakata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa ya 12. Sifa ya 13 ni mtu ambaye nafsi yake haiwezi ikainuka kwa ajili ya ubatili. Mtu ambaye nafsi yake haiwezi ikainuka kwa ajili ya ubatili. Ubatili ni mambo ya dunia, mambo ya kupita, mambo haya yote ambayo tunayaona dunia inahangaikia na kuyataka. Moyo wake hauwezi ukainuka kwa ajili ya vitu kama hivyo. Moyo wa mtumishi anayesimama madhabahuni, sifa ya mtumishi ambaye anasimama madhabahuni pa Bwana, anaona vitu vyote vya dunia ni ubatili, hawezi akatetemeka kwa ajili ya hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatetemeki, hatikiswi kwa ajili ya hivyo, lakini anabaki kuwa mwaminifu, lakini anabaki kumwangalia Kristo. Paulo akasema, ninaviangalia vilivyo juu, ninatafuta vilivyo juu, sivitafuti tena vilivyo chini. Kwa sababu anaona dunia ni ubatili. Anaona vyote vinavyojaza dunia ni ubatili. Nafsi yake haiwaki na kuinuka kwa ajili ya vitu vya dunia. Haangalii hivyo tena, haangaiki hivyo tena. Tamaa za dunia haziwezi tena zikamkumba na kumnasa. Hawezi akafukua masuruali ya watu, hawezi akafunua masketi na vitenge vya watu, hawezi akatamani tamani vitu vya dunia ovyo ovyo. Hawezi, tamaa yake tena iko huko, lakini tamaa yake inamtamani Bwana wetu Yesu Kristo. Tamaa yake anaitamani siku moja ione mbingu. Tamaa yake anatamani siku moja hawezi kukutanika katika huo mkutaniko ambao mtumishi wa Mungu Yohana aliweza kuona, ambapo watu wote wataweza kusimama mbele za Bwana katika kile kiti chake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawezi akainua tena nafsi yake, hakitamani wanawake wa watu, hakitamani mavazi, hakitamani pesa, hakitamani mambo ambayo watu wanayoyatamani na kuyahangaikia. Yuko tayari kuhangaikia kuinua nafsi yake kwa ajili ya kumtaka Bwana. Daudi akasema, neno moja ninalolitafuta, neno moja ninalolitafuta, haleluya, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za kuishi kwangu, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana. Neno moja ninalolitafuta nalo ndilo hili, nalo ndilo hili, niweze kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anatafuta siku zote hastarehe na kukaa nyumbani mwa Bwana. Asikilize Bwana anasema nini. Bwana Yesu atusaidie. Ni mtu ambaye yuko tayari kuhangaika kutaka kwanza ufalme wa mbinguni, na mengine yote anajua ni ziada, Mungu ataweza kumpa. Ni mtu ambaye hawezi akainua nafsi yake kwa ajili ya hivi vitu ambavyo vitapita. Paulo anasema katika kitabu kile chake cha Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wake wa 7. Paulo anasema kwa sababu hatukuja na kitu hapa duniani na hatuwezi tukatoka na kitu. Kwa sababu hatukuja na kitu chochote mpendwa, na hatutatoka na kitu hapa. Kwa nini kuinua nafsi yako kwa ajili ya vitu vya ubatili, vitu vya dunia ambavyo vitabaki? Hatutarudi na chochote, hatutaondoka na chochote. Tulikuja bure na tutarudi bure. Nafsi yake haiinuki kwa ajili ya vitu vya dunia. Leo watumishi wengi nafsi zao zimeinuka kwa ajili ya kutaka madaraka na sifa. Nafsi zimeinuka kwa ajili ya kutafuta madaraka na sifa, kwa ajili ya kutafuta mvumo na mvuto. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watumishi wa Mungu wako mbioni kukimbizana na vitu ambavyo watu wa dunia wanakimbizana navyo. Bwana Yesu atuhurumie sana. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba ni mtu ambaye ainui nafsi yake kwa ajili ya mambo ya ubatili. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu anayebeba sifa ya kusimama madhabahuni. Mungu atusaidie sana.
Ujipime mpendwa, ujipime katika haya ambayo ninayoyatoa mahali hapa, kama umepungukiwa na lipi, au kama mpendwa ni yapi ambayo wewe kabisa unapojipima unajikuta kuwa kwamba wewe umebeba sifa zote. Hongera sana, ninakupa hongera. Kama umezibeba sifa zote hizi 14 ambazo ninakwenda kuzitaja hapa, basi wewe ni mbarikiwa na wewe unastahili, una sifa yoyote ya kusimama pale madhabahuni. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi yetu ya 13 tumesema ni mtu ambaye asiyehangaikia. Nafsi yake haihangaiki kwa ajili ya tamaa na mambo ya dunia, mambo ya kupita, mambo ya kuoza, mambo ya kuharibika. Moyo wake hauko huko tena. Moyo wake unazitazama mbingu, moyo wake unamsikiliza Mungu, moyo wake unamtaka Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pointi yetu ya 14. Pointi yetu ya 14 nasema ni mtu ambaye asiyependa vileo, ni mtu ambaye asiyependa mvinyo, ni mtu ambaye hawezi kulewa pombe tena, ni mtu ambaye pombe hawezi akaonekana kwa vikao vya pombe. Lakini watumishi wengi leo utakuta mtumishi ni mchungaji mlevi. Mchungaji mlevi. Utamkuta mtu huyo ndiye katibu wa kanisa, lakini mlevi wa pombe, mlevi, mlevi, anakunywa pombe mpaka madhabahuni. Oh, Mungu aturumie sana. Watumishi walevi, na yeye anajiita na mimi niko mtumishi. Mungu aturumie sana. Sifa ni zipi ulizonazo za mtumishi wewe mlevi? Ni sifa ipi ulionayo wewe mlevi wa pombe? Paulo anatuambia nini? Paulo anatuambia tulewe kwa Roho Mtakatifu, tusilewe tena kwa mvinyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitabu kile ambacho cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wake wa 18 anatuambia tusilewe tena kwa mvinyo, lakini tulewe kwa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu katika kitabu cha Walawi sura yake ya 10 mstari wa 9 na ule wake wa 10. Neno la Mungu linasema Walawi 10 mstari wake ule wa 9 na ule wake wa 11. Neno la Mungu linasema usinywe divai wala kileo, na usinywe divai wala kileo, nawe hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mstari wake ule wa 10 unasema kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote, na katika yaliyo na jinsi na hayo yaliyo safi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtumishi mlevi utatuambia nini kama sio mapovu na pombe unayotuletea? Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tuko na watumishi wengi wanaohudumu katika madhabahu ya Bwana, wanaosimama kwenye mimbari ya Bwana. Ni walevi wa pombe, hususan tena ni wanaume ambao wanamtumikia Mungu kwa ulevi. Kisha mtumishi huyo anainuka na kusema kuwa kwamba Paulo anasema mwanamke asisimame akahudumu, mwanamke na anyamaze kimya, mwanamke na siwe na lolote la kusema. Bwana Yesu atusaidie sana. Niambie pale ambapo Petro aliweza kulewa pombe. Niambie pale ambapo Paulo alipoweza kukutana na Kristo kisha akabaki tena katika yale mauaji. Wewe unayesimama madhabahuni na kupeana masumu, umekuwa na uhalali gani wa kusimama madhabahuni pa Bwana? Una haki gani wewe ya kusimama hapo uliposimama? Una haki gani wewe ya kumtangaza Kristo? Anasema una nini wewe uishikaye sheria yangu na kulitangaza neno langu, usiyetaka kusafikana, usiyetaka kujiosha, usiyetaka kubadilika, usiyetaka kuwa msafi, usipotaka kusimama mbele zangu ukiwa msafi na mnyofu wa moyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Bwana limeharibika na walevi wa pombe. Waimbaji walevi tunao, wanaosimamia kwenye mimbari ya Bwana walevi wa pombe, wanaohubiri walevi wa pombe, hao wao wanaoitwa ndo makatibu walevi wa pombe, wote wameharibika, wameoza, wameharibika na ulevi, wananuka mvinyo, wananuka pombe. Bwana Yesu atuhurumie sana na Bwana Yesu atusaidie sana.
Dhambi linaloweza kuzichafua, dhambi zinazochafua madhabahu ya Bwana nyakati hizi zetu, dhambi za ulevi wa pombe, dhambi za uzinzi na uasharati, dhambi za mainuko, kuinua nafsi zetu kwa ajili ya vitu vya dunia, kutaka madaraka na heshima, kutaka kujiinua, kujipendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu ya Bwana yameharibika na kuoza na kunuka. Watu wote wamepotoka na watu wote wameharibika. Mpendwa, ujipime kama una hizi sifa. Musa anamwambia Haruni na wanawe, anawaambia wasilewe pombe wanapokwenda mbele za Bwana, wasilewe pombe. Na anasema amri hii itakuwa ya kwao na hata ya vizazi vyao vyote. Haruni ndiye aliyekuwa kuhani na watoto wake ndio waliokuwa wanahudumu katika madhabahu ya Bwana. Bwana anasema wasilewe mvinyo na wasiguse kileo, wasijongelee pombe na wasilewe pombe na wasikunywe pombe waendapo madhabahuni pa Bwana. Na amri ile itakuwa ya kwao na kizazi kinachokuja, ili wapate kupambanua yaliyo mema na yaliyo mabaya, ili waweze kupambanua yaliyo najisi na yale yaliyo safi. Mlevi utasema kitu gani? Utajua ni kipi kilicho safi na utajua ni kipi kisokuwa chafu, kisokuwa kisafi. Bwana Yesu aturumie sana. Watumishi walevi wa pombe, acheni pombe, acha kusimama madhabahuni pa Bwana, acha kutaka kileo, acha kutaka kileo, acha kutaka kileo. Mtumishi wa Mungu Sulemani anasema katika kitabu kile cha Methali, anasema mpe kileo yeye aliye karibu na kufa, mpe kileo yule ambaye yuko karibu na kufa. Ujue kuwa kwamba kama uko mtumishi unayetaka kileo, huko karibu na kufa na tayari umekwisha kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu Kristo lipate kubarikiwa daima. Wapendwa, neno la mwisho ni lile neno linalopatikana katika kitabu ambacho ni kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ile ambayo ni ya kwanza na mstari wake ule wa 15 na ule wake wa 16. Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake ambao ni wa 15 na ule wake wa 16. Maneno ya Mungu yameandikwa hivi na kusema hivi: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kama yeye aliyetuita ni mtakatifu, kama Mungu hajawahi kulewa pombe, kama Mungu hajawahi kuua, kama Mungu hajawahi kuwa na moyo mchafu, kama Mungu hajawahi kuzingizia, kama Mungu hajawahi kusema uongo, kama Mungu hajawahi kufanya yote niliyoweza kukuhesabilia mahali hapa, anasema na wewe kama alikuita na kama uko wa kweli, inakupasa kuwa mtakatifu katika mwenendo wako wote, kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Inatupasa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote, tuwe watakatifu ili tuweze kumpendeza yeye tunayemtumikia, yeye tunayemtangaza, yeye atakayetulipa ujira wetu, yeye atakayeweza kutupea mshahara siku moja. Ni lazima tuweze kuwa watakatifu katika mwenendo wetu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mstari wake ule ambao ni wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa maana imeandikwa, tutakuwa watakatifu kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, na sisi tutakuwa watakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatutapokea rushwa, hatutapokea riba, hatutaweza kuwa na moyo mchafu, hatutakuwa na mikono ambayo ni michafu. Haleluya! Tutainua nafsi zetu kwa mambo yasiyokuwa Yasokuwa na maana, hatutaweza kulewa mvinyo, hatutaweza kuenenda pasipokuwa na ukamilifu. Tutakuwa tumezikamili, njia zetu zote zitakuwa kamilifu mbele za Bwana. Bwana atakapotuona hata toatoa bumakasoro kwetu, hata onaona bumapungufu kwetu, hata onaona bumatabia kwetu, hata onaona bumatendo matendo kwetu, hata ona bumaaliali kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Walio wengi wanajifanya kuwa ni watumishi, lakini ngoja nikuambie, wapo wengi ambao watafanya kazi bure, ambao hakuna kile watakachokipokea. Wengine kazi zao zitakuwa zimepata hasara bure na hakuna kile ambacho watakachoweza kukipata. Endeleeni hivyo hivyo ili muweze kujipatia haya yaliyo hapa duniani, kama jinsi Kristo alivyowaambia Mafarisayo, kwa sababu wao tayari wamekwisha kujipatia taji zao, wamekwisha kujipatia ajira zao. Basi na nyie endelee kukongoa tu hapa chini ya jua, ili mbingu mjue kuwa kwamba hakuna fungo lenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipate kubarikiwa daima na milele. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wapendwa, lipate kubarikiwa. Tunayemtumikia ni mtakatifu. Tunayemtumikia ni mtakatifu. Tunayemtumikia hana makasoro makasoro, njia zake zote ni kamili, na lazima na sisi tuwe wakamilifu. Walio wengi wanasema tutakuwa watakatifu hapa chini ya jua, hakuna watakatifu. Lakini Yesu anasema nini? Anasema nini katika kitabu cha Zaburi? Anasema watakatifu walioko duniani ni yao ambao mimi ninaowatazama. Watakatifu walioko duniani ni yao ambao ninaowapenda, ni watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni. Anasema nini katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume? Anasema kuwa kwamba wakati ambapo mtumishi wa Mungu Anania anatumwa kwenda kwa Paulo, Biblia inasema nini? Biblia inasema Anania akaanza kujibizana na Mungu, akamwambia sintaenda huko kwa Paulo kwa sababu amewatesa watumishi wako, watakatifu wako walioko Yerusalemu, ameweza kuwatesa, na mimi sintaenda huko kwa sababu huyo Paulo ni muuaji, ameua sana watakatifu wako waliokuweko Yerusalemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watakatifu walikuwepo, watakatifu wapo. Watakatifu wapo na watakatifu wataendelea kuendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akamwambia Eliya, wakati Eliya anasema Bwana, afadhali na mimi nife kwa sababu wote wamemuinamia Baali, afadhali ungilimuua. Mungu anamwambia Eliya kuwa kwamba, anamwambia Eliya tulia, Eliya tulia, ninao bado 7,000, ninao bado 7,000 katika Yerusalemu ambao bado hawajamuinamia Baali. Hata kumzingizia Mungu, hata kuchafua madhabahu ya Bwana, hata kuondoa heshima ya Bwana, hata kumtukanisha Bwana, hata kumdharaulisha Bwana, hata kulitukanisha jina la Bwana. Kama una sifa za kuweza kumtumikia Mungu, tafuta sifa bora ili uwe mtumishi bora mbele za Mungu. Tafuta sifa bora ili upate kuwa mtumishi bora wa Mungu. Tafuta kuwa na sifa bora. Tafuta hizi sifa ambazo nimeweza kuzitaja mahali hapa, kama alivyosema mtumishi wa Mungu Sulemani, anasema ni heri kuwa na sifa njema kuliko mafuta ya martamu. Ni afadhali kuwa na sifa njema. Mpendwa, unaweza ukajitabanisha katika kazi ya Mungu, lakini kama vigezo na masharti hautaki kuvizingatia, hautaki kusimama katika kweli ya Mungu, kumtangaza Mungu katika haki na kweli, kusimama katika vigezo vya Mungu, unaposimama madhabahuni, ujue kuwa kwamba kazi yako iko na mashaka na huko mbele kuna hasara ya kazi uliyoifanya. Mungu atubariki, neema ya Bwana itufunike. Asante kwa kunisikiliza. Ninakushukuru Mungu wa majeshi. Pokea sifa na utukufu Baba, kwa sababu ni haya ambayo ulikusudia niweze kuyaongea. Wale uliowaandaa wakapokee Bwana kadiri na jinsi utakavyo, na wale ambao Baba watapokea basi peke yako utawashughulikia Bwana kama jinsi utakavyo. Asante Masia, maana kwa nafasi yangu nimesema Bwana, kwa nafasi yangu nimesimama Masia, kwa nafasi yangu nimemaliza. Ni kazi yako kuwahudumia e Bwana na kusemezana sasa pamoja nao. Roho Mtakatifu uwezaye kuingilia kati, Roho Mtakatifu uwezaye kusemezana na watu wako, Roho Mtakatifu uwezaye kuhuzunisha na kufunua matendo yetu wazi na kuweza kutuhuzunisha na kutupeleka kwenye toba, basi useme na watu wako. Asante kwa sababu wewe ndiye Mungu. Baba, utatenda kadiri na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, nikiomba na kushukuru. Amina. Shalom. Mungu awabariki sana.